Na kuombea kwenda viwango vingine kuanzia sasa. Pokea baraka, pokea neema, pokea nguvu mpya. Hizo ndoto mbaya nimekeuza, hiyo magonjwa ya shetani nimekeuza, hiyo laana nimekeuza, hiyo kukataliwa nimekeuza, hiyo rejection nimekeuza, hiyo delayment nimekeuza kwa jina la Yesu Kristo. Utolewe nyuma uletwe mbele, utolewe chini uwekwe juu kwa jina la Yesu Kristo. Usiwe mkia uwe kichwa, usiwe chini uwe juu. Kuanzia leo natangaza usikope, uanze kukopesha. Roho ya madeni ianze kuyeyuka kwa mifuko yako, roho ya madeni ianze kuyeyuka kwa ndoa yako, roho ya madeni ianze kuyeyuka kwa njia zako katika jina la Yesu Kristo. Naomba neema ya Bwana ikutawale na ikufunike. Asante Bwana Yesu, tunaponenda kujifunza neno hili, tupatie ufahamu wa Roho Mtakatifu. Achilia malaika mtakatifu akatufundishe. Tunataka kufundishika, tunataka kuelimika, tunataka kwenda viwango vingine. Wamama hawa mikononi mwako, wazee hawa mikononi mwako, vijana hawa mikononi mwako, watoto hawa mikononi mwako, tufinike na damu yako, tunajichovya kwa damu yako. Aliye mgonjwa apone, aliyekataliwa akubalike, aliyekamatwa na nguvu za giza aachiliwe katika jina la Yesu Kristo Nazareti uliye hai. Baba, ni asante kwa maana umesikia na unaenda kutenda sawasawa na neno lako, na ni katika jina la Yesu Kristo, na mtu aliye hai aseme amen. Pigia Yesu makofi mazuri na vigelegele. Halo, kuna watu tulikuwa nao Januari tukavuka nao mwaka, lakini tulipoanza safari wengine hawakufika Februari, wengine hawakufika mwezi wa 5, wengine hawakufika mwezi wa 10, na wengine hawapo leo vile tunavyoongea. Na kuna wengine hata huenda hutavuka nao mwaka, lakini wewe Mungu amekupa uzima. Kumpigia tu makofi na kumwambia Bwana asante, shukurani ya makofi na vigelegele. Pigia Yesu shangwe na vigelegele ya furaha. Amen. Salimia mtu, mwambie unavuka. Mwambie unavuka mpendwa. Mwambie kwa imani unavuka, hata liweje unavuka. Mwambie Roho wa Bwana anasema unavuka. Mtolee unabii, mtolee unabii, mwambie naona unavuka, naona. Mwambie naona unavuka, naona unavuka. Mtolee unabii. Mtolee unabii, wewe ni nabii. Tolee watu watano unabii, mwambie naona unavuka, naona unavuka. Amen. Tutengeneze viti sasa, tukaribishe jirani zetu.
Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba nina kushukuru. Oh Baba nina,
Baba nina kushukuru.
Baba nina,
Baba nina kushukuru.
Oh mimi nina,
Mimi nina kushukuru.
Oh mimi nina,
Mimi nina kushukuru.
Ninakuja na sadaka yangu Baba nina kuonyesha umenitenda mema. Oh Baba nina, baraka zako,
Baraka zako hazielezeki,
na wema
Baba, tunakushukuru kwa uzima na kwa uhai wa asubuhi ya leo.
Oh yes.
Adonai Elohim Jehova Shama, Baba, angalia, ninasimama katika madhabahu yako.
Ndio Bwana. Oh yes.
Wanao wamesongesha sadaka zao mbele ya madhabahu yako.
Yes. Ndio Bwana.
Fungu la kumi pia zimeletwa Bwana.
Yes.
Mfalme wa amani, ukasema kwa sadaka hiyo utabariki mikono na mifuko iliyotoa.
Ndio Bwana.
Naomba ukabariki mikono hiyo na mifuko iliyotoa Baba. Wacha chemichemi ya uhai ikawe katika mifuko yao.
Bariki Bwana. Yes.
Wacha chemichemi ya uhai ikawe katika mikono yao.
Oh yes.
Katika jina la Yesu, kwa fungu la kumi na mkemea yule mlaji. Kwa maana baada ya fungu la kumi katika Malaki ukasema kemea yule mlaji. Sasa baada ya fungu la kumi na kemea mlaji wa kuja kuleta magonjwa, kuja kuleta vita, kuja kuleta viti na kule kazini na vurugu mbalimbali, hata kupoteza simu, kupoteza vitu vyao, wengine kuibiwa na wengine kufanyiwa mambo yasiyofaa.
Oh yes. Oh yes. Yes.
Walindwe Bwana kwa kikazi, walindwe kwa mshahara, walindwe kwa maisha yao.
Ndio Bwana. Yes.
Natangaza Bwana, wasiteswe, wasiumie na kuhangaika kwa sababu ya matoleo yako.
Yes.
Ninatangaza Bwana, wabarikiwe na wainuliwe kwa kila mmoja aliyenyosha mkono mikononi mwako.
Bariki Bwana. Yes.
Hata yule ambaye hakuweza kuja na sadaka Bwana namuombea. Jumapili ijayo atafungua milango naye ataweza kuja na sadaka na tena ataweza kuja na fungu la kumi. Bwana, ondoa roho ya burial, ondoa roho ya kung'ang'ana, ondoa roho ya rejection, ondoa roho ya kukataliwa, ondoa roho ya madeni, ondoa roho ya umasikini, ondoa roho ya uchochole ndani ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo Bwana aliye Mwokozi, naomba nikisema amen.
Yes. Toa. Toa. Yes.
Pigia Bwana makofi mazuri. Pigia Bwana makofi mazuri. Amen.
Amen.
Pigia watu wenye hawajaenda sikukuu makofi mazuri, kwa maana wanajua kazi ya Bwana lazima iendelee. Msalimie uliyeketi nayo, mwambie barikiwa sana, kwa maana wewe uliona kazi ya Mungu ni zaidi ya kwenda Krismasi. Amen. Mwambie tutasherekea hapa hapa. Amen. Mwambie ibada ya 25 usikose. Alafu na mkesha. Si ndio? Kwa maana tutakapokesha hatutarudi tarehe 1 hapa.
Yes.
Tukikesha tukimaliza watu waende wakarange vitu.
Amen.
Ama unasemaje?
Amen.
Hiyo ni tarehe 1 sasa.
Yes.
Lakini 25 hatutakuwa na kesha 24, tutakuja 25 kwa ibada.
Yes.
Tukitoka ibada tunamaliza saa 5, na wewe ulete vyenye umepika kule nyumbani. Kama umepika mahamri tubebee kwa ndoo. Umepika chapati tuwekee kwa karatasi ya